Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Somo letu la Injili ya leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16 mpaka ya 18. Yesu alimwambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Imarisha Imani, tunaposherekea sherehe ya Utatu Mtakatifu ni vizuri kwanza tukajua hii sherehe inaangukia katika mazingira yapi. Katika mwaka wa kanisa zipo sherehe nne za Bwana. Katika mwaka wa kanisa kuna sherehe nne za Bwana. Sherehe ya kwanza ni sherehe ya Utatu Mtakatifu leo. Sherehe ya pili ni sherehe ya Ekaristi Takatifu, na sherehe ya tatu ni sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sherehe ya nne ni sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Hizo ndizo sherehe nne za Bwana. Utatu Mtakatifu inakuwa ni sherehe ya kwanza ya Bwana. Ni fundisho ambalo tunapaswa kuliamini kama lilivyo. Fundisho hili historia yake ina muda mrefu. Takribani karne ya 5 walitokea wazushi mbalimbali, wakina mmoja aliitwa Apolinario na Nestorio, ambao walidai Yesu ana nafsi tatu, ana nafsi mbili, nafsi ya Yesu mtu na nafsi ya Yesu Mungu. Hivyo kwa kudai kwamba Mungu ana nafsi nne: Baba, Mwana, Mwana nafsi mbili na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mafundisho yao yalilaaniwa na kanisa mwaka wa 431 katika mtaguso wa Efeso. Lakini pia kumekuwa na wazushi mbalimbali katika historia ya kanisa waliochanganywa na ili fundisho la Utatu Mtakatifu. Kuna mmoja aliyejulikana kwa jina la Joakim aliyedai kwamba Mungu, utawala wa historia ya wokovu wetu imegawanyika katika awamu tatu za utawala wa Mungu. Alidai kwamba awamu ya kwanza ni ya utawala wa Mungu Baba ambayo ilianza tokea kuumbwa kwa dunia na iliishia wakati Yesu anazaliwa. Ikawa awamu ya pili ya Yesu kuzaliwa, ametawala, alafu akastaafu, akapaa mbinguni, akaja awamu ya tatu ya Roho Mtakatifu inaendelea. Uzushi huo pia ulilaaniwa na kanisa, na hivyo kanisa wakaandaa hata kanuni ya imani ndefu. Kanuni ya imani ndefu inayosema, nasadiki Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Maana ni yule yule mmoja. Na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, alizaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga. Kwa kusema Mungu kweli kwa Mungu kweli, wanapingana na fundisho la Ario aliyedai kwamba Yesu hakuwa Mungu, alikuwa mtu. Lakini kifupi, fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho gumu kueleweka katika akili ya kawaida. Mtakatifu Agustino anakumbukwa yeye ambaye alitafakari sana namna gani ataweza kufundisha watu waelewe kuhusu Utatu Mtakatifu, ili fundisho linakaje. Alihangaika mno kujaribu kulielezea fundisho hili litakuwaje. Sasa siku moja alipitapita kando ya bahari, ni hadithi ambayo inafahamika na watu wengi. Alimkuta mtoto mdogo amechimba kishimo, akamuuliza, kwa nini unachimba shimo? Akasema, nataka bahari yote hii nihamishie ndani ya kishimo. Agustino akamwambia mtoto, wewe huna akili kabisa, utawezaje bahari kubwa kama hii kuhamishia kwenye hiki kishimo kidogo? Mtoto yule alimjibu, ni afadhali yangu mimi ninayefikiria kuhamishia bahari katika shimo hili hapa kuliko wewe unayefikiria kumhamishia Mungu katika akili yako. Mungu ni mkuu kuliko akili yako. Mtoto yule alipotea, kumbe alikuwa ni malaika wa Mungu, alitumwa kuja kumsaidia Agustino kwamba huna uwezo wa kumwingiza Mungu ukammaliza katika akili yako ndogo sana ya kibinadamu. Utatu Mtakatifu ni fumbo, ni moja kati ya mafundisho saba ya imani ndani ya Kanisa Takatifu Katoliki. Ni dogma, hii ni dogma ambayo kwamba tunapaswa kuiamini. Ugumu wa fundisho hili ni kwamba labda tukiingia kwa undani tutaweza kuona ugumu wake, na baada ya hapo tujue nini cha kufanya. Tunaposema nafsi ya kwanza, maanake nafsi zake ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi ya kwanza ni Mungu Baba. Huyu ni Mungu Baba, muumba wa mbingu na dunia. Huyu sio Mungu Mwana. Huyu sio Mungu Roho Mtakatifu. Huyu ni Mungu Baba. Huyu ni Mungu Baba, ndiye Mungu mkuu anayeabudiwa na kutukuzwa siku zote na viumbe vyote. Halafu nafsi ya pili ni Mungu Mwana, Yesu Kristo. Huyu si Mungu Baba, huyu si Mungu Roho Mtakatifu. Yeye ni nafsi ya pili aliyetoa mwili akawa mwanadamu. Lakini Yesu huyu ndiye Mungu mkuu tunayemwabudu siku zote na kumtukuza, lakini sio Mungu Baba. Unaona hapo? Tumesema Mungu Baba ndiye Mungu mkuu anayeabudiwa siku zote, na yeye sio Mungu Mwana. Na Mungu Mwana tena tumesema sio Mungu Baba, lakini ndiye Mungu mkuu anayeabudiwa. Na hapo hapo tunasema Mungu ni mmoja. Halafu pia tumesema kwamba kuna Mungu Roho Mtakatifu. Huyu sio Mungu Baba, huyu sio Mungu Mwana, bali ni Roho atokaye kwa Baba na Mwana. Baba na Mwana. Na ndiye Mungu mkuu tunayemwabudu siku zote kumtukuza. Mchanganyiko tena huo. Tumeambiwa huyu sio Mungu Baba na sio Mungu Mwana, lakini ndiye Mungu mkuu tunayemwabudu. Na hapo hapo tunaambiwa Baba ndiye Mungu mkuu tunayemwabudu na sio Mungu Mwana. Na tumesema Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu tunayemwabudu, lakini sio Baba, sio Roho Mtakatifu. Hapo ndipo fundisho hilo linapozidi akili zetu. Sasa tufanye nini? Ni fundisho nimesema akili inakataa. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Baba ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi cha kwanza kabisa tusadiki kama lilivyo, kwa sababu ndivyo Mungu alivyojifunua na yeye mwenyewe amependa tumwelewe namna hiyo. Tumwelewe hivyo hivyo na kumsadiki vivyo hivyo. Tumwelewe na kumsadiki vivyo hivyo kama jinsi ambavyo ametaka yeye, kwamba Mungu mmoja nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ni mwana wa Baba wa milele aliyezaliwa bila kuumbwa. Haya, huo pia unaweza kuwa mkanganyiko mwingine katika akili zetu kwamba huyu ni mwana wa Baba wa milele, hana mwanzo hala mwisho, lakini tunasema amezaliwa kwa Baba tangu milele yote, aliyezaliwa bila kuumbwa kwa Baba tangu milele yote. Tunasema Yesu hana mwanzo, lakini amezaliwa kwa Baba. Hasa kama amezaliwa, si mwanzo huo? Kazaliwa lini? Milele yote, hana mwanzo. Hiyo pia ni mkanganyiko mwingine katika akili zetu. Kwa hiyo sasa tusijibidishe kuhangaika sana kuchunguza vitu hivi. Tuamini jinsi vilivyo kwamba nafsi ni tatu ambazo ni Mungu mmoja. Kwa hiyo pia unaweza ukaelewa kwa urahisi kwa kutambua kwamba tunasemaje Yesu hana mwanzo wala mwisho na wakati huo amezaliwa kwa Baba bila yote? Jibu ni hivi: tangu haijawahi kutokea Yesu asiwe mwana wa Baba wa milele. Haijawahi kutokea Mungu Baba asiye baba wa Bwana wetu Yesu Kristo milele yote. Kwa hiyo tuelewe hivyo. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho linalotufundisha juu ya umoja wa Mungu. Ni fundisho linalofundisha juu ya umoja wa Mungu. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho linalonyenyekeza akili zetu pale tunapodhani kwamba tuna hekima ya kujua kila kitu. Fundisho hili linatunyenyekesha kwamba milango mitano ya fahamu zetu ina mipaka yake, haiwezi kujua kila kitu. Tunahitaji akili nyingine. Mtakatifu Thomas Aquinas Padre alifundisha kwamba yafichikayo machoni imani huyaona. Alifundisha kwamba binadamu ana akili na ana imani. Imani na akili vinafanya kazi kwa pamoja. Akili inamwezesha mwanadamu kumfahamu Mungu kupitia kufahamu vitu mbalimbali, na kwa kufahamu huko vitu kutamsaidia kumfahamu Mungu. Halafu imani inamsaidia mwanadamu kufahamu yale ambayo akili inashindwa. Na alisema kwamba akili bila imani ni upumbavu, imani bila akili ni ushirikina. Sasa basi tuseme kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho linalotuhekimisha, kutupatia hekima sisi ya kuweza kujua ukuu wa Mungu.
Kama tunavyosema kwamba ukuu wa Mungu na enzi yake havina mpaka, ndivyo kusema kwamba elimu juu ya Utatu Mtakatifu ni elimu isiyo na mpaka, na akili zetu zina mipaka. Kwa hiyo hatuwezi kuingiza elimu yote ya Mungu katika Utatu Mtakatifu ndani ya vichwa vyetu vidogo sana. Lakini katika tafakari Dominika ya leo ya Utatu Mtakatifu zaidi tuelewe kama somo la Injili linavyotuambia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Utatu Mtakatifu ni Mungu wa upendo, ni upendo wa Mungu, ni Mungu anayetupenda. Sote tunaishi kwa Mungu, anafundisha Mtakatifu Bonaventura. Sisi tumetoka kwa Mungu, tunaishi kwa Mungu na tunaelekea kwa Mungu, ili Mungu awe mwanzo na mwisho wa yote katika yote katika maisha yetu. Mungu anakuwa mwanzo na mwisho wetu. Tumetoka kwa Mungu, tunaishi kwa Mungu na tunaelekea kwa Mungu. Sasa basi, kama ni hivyo, tukishatambua kwamba utatu wetu ni Mungu wa upendo anayetupenda, hapo basi sisi hatuna kingine zaidi ya kutamani kumpenda zaidi Mungu huyo wa upendo, kuishi mikononi mwake, tuishi ndani ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Katikati yake sisi tunaishi na ndimo tunamojimudu siku zote katika uhai wetu. Utatu Mtakatifu ni Mungu anayetuongoza katika kuyafahamu yale ambayo yanaweza kutusaidia kuokolewa. Hatuna uwezo wa kumfahamu kabisa Mungu, lakini tunaweza kumwamini kama jinsi alivyojifunua. Cha kwanza ni imani, na ndiyo maana ule mjadala wa Thomas Aquinas na Yohane Scotus kuhusu kipi cha kwanza ni kumjua Mungu au kumpenda Mungu. Mtakatifu Thomas Aquinas aliandika habari nyingi sana za Mungu. Vitabu vyake vingi, kimojawapo Summa Theologica, Summa Philosophica, Summa Contra Gentiles na vingine. Aliandika sana kuhusu sifa za Mungu na ukuu wake. Akaandika mengi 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 mengi. Vipo watakaosoma mkienda kule kutembelea ndugu zako teolojia kule katika maktaba za vyuo vya teolojia Kipalapala, Segerea na pale Jordan na kule Peramiho, utavikuta vitabu hivyo vya Mtakatifu Thomas Aquino vingi. Ameandika kuhusu Mungu, ameandika sana. Siku moja Bwana wetu Yesu Kristo alimtokea Mtakatifu Thomas Aquinas akamuuliza, kwa nini umeandika habari zangu? Lengo lako nini kuandika habari zangu? Mtakatifu Thomas Aquinas akamjibu, lengo langu ni wewe Bwana, shauku yangu ni wewe Bwana. Nimeandika habari zako sana ili mwenyewe nikufahamu vizuri na nikujulishe kwa watu, watu wote wakufahamu, wakupende, na kukufahamu na kupenda huko waweze kuokolewa mbinguni, wafike mbinguni. Bwana alimjibu, sawa, vizuri, lakini huna uwezo kunifahamu kabisa. Utanifahamu vizuri utakapofika kwangu mbinguni. Cha kwanza nipende na kuniamini. Kwa hiyo basi, Utatu Mtakatifu tutamuelewa vizuri katika kama tendo la imani. Tukimwamini zaidi tutamuelewa zaidi. Tukimwamini na kumpenda zaidi inakuwa ni bora. Imani itatuwezesha kumfahamu vizuri, sio kumfahamu ndio kwanza imani ichukue nafasi ya kwanza, kumwamini Mungu katika nafsi tatu ichukue nafasi ya kwanza katika kuimarisha imani yetu. Katika kuamini ndipo tutaweza kumpenda na kumuishi milele yote. Basi leo tunapoadhimisha Dominika hii ya Utatu Mtakatifu, tuna nafasi ya kujifunza hasa Mungu wetu huyu anaakisiwaje na maisha yetu. Awali ya yote tumeona kwamba Utatu Mtakatifu ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa kuwa ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kumbe Utatu Mtakatifu huyu ni jumuiya ya nafsi tatu. Hii ni jumuiya. Hii ni jumuiya ya nafsi tatu. Mungu tunayemwabudu ni jumuiya ya nafsi tatu. Sisi baadhi ya watu ambao wanadharau jumuiya ndogo ndogo, baadhi ya watu ambao wanadharau maisha ya familia, tujue kwamba hata Mungu tunayemwabudu kila siku ni jumuiya. Jumuiya ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tupende maisha ya jumuiya na tuishi maisha ya jumuiya, tuyathamini maisha ya jumuiya, tujitoe siku zote kwa maisha ya jumuiya.
Binadamu ni kiumbe aliyeumbwa aishi katika maisha ya jumuiya, sio kuishi peke yake. Akiwa utawani anaishi na watawa wenzake, akiwa nyumbani anaishi katika familia yake. Lakini pia wapo baadhi ya wanazuoni wa teolojia wanaofikiri kwamba Utatu Mtakatifu unaakisiwa katika maisha ya kifamilia, kwenye familia zetu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za Mungu zinaakisiwa katika maisha ya baba, mama na mtoto katika familia. Ni utatu wa upendo. Tuliumbwa kwa sababu tulipendwa. Huyu ni Mungu aliyetuumba na alituumba kwa sababu alitupenda. Kilichomfanya Mungu atuumbe ni upendo wake. Upendo wake uliomsukuma akatuumba. Asingetupenda asingelituumba. Kwa hiyo basi, katika kuadhimisha Utatu Mtakatifu tujifunze maisha ya umoja na ushirikiano. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Gidion Kitamboya wa shirika la Ndugu wa Francisco Kapuchini, ninayefanya kazi katika parokia Mtakatifu Luka Mwinjili Hemba Hemba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.